Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema hatajali kuona mkurugenzi wa zamani wa FBI James Comey na mkurugenzi wa zamani wa CIA John Brennan wakifungwa pingu na kukamatwa moja kwa moja. Hii ni kutokana na madai yao ya kuhusika katika suala la udanganyifu wa Russian Gate. Russian Gate ilikuwa ni wakati wa kuingia madarakani mwa Trump ambapo inadaiwa kwamba alipewa usaidizi mkubwa kutoka nchini Urusi na kwamba Urusi ilidukua matokeo ya kura wakati Trump anaingia madarakani katika awamu yake ya kwanza. Trump aliyasema hayo katika mahojiano na gazeti la Daily Caller ambalo limechapishwa siku ya Jumamosi, akisema kwamba haitamsumbua hata kidogo ikiwa wakuu hao wawili wa zamani wa idara ya upelelezi watawekwa kizuizini. Walichofanya ni fedheha, walidanganya, walidanganya. Walifanya mambo mengi mabaya, maovu ambayo yalikuwa mabaya sana kwa nchi. Na kwa sababu walinifanyia jambo ambalo halipaswi kufanywa, hakuna mtu aliyefikiria wangewahi kufanya hivyo, Trump alisema. Wanapaswa kukamatwa kwa sababu wamepotoka na wamekamatwa katika upotovu, aliongeza. Hali ya Brennan na Comey ni tofauti na ilivyokuwa kwa utawala wa Marekani mikononi mwa Hillary Clinton. Trump alipendekeza akimaanisha mzozo wa barua pepe ulioanzia wakati wake kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Hillary ni mfano mzuri. Tulikuwa na Hillary baridi. Sikutaka kuona hilo, sikutaka. Unajua, mke wa rais aende jela, lakini alikuwa na hatia ya makosa, Trump alisema. Utawala wa Trump ulianzisha uchunguzi kuhusu udanganyifu wa Russian Gate muda mfupi baada ya rais wa Marekani kushika wadhifa huo kwa mara ya pili mapema mwaka huu. Uchunguzi huo umeongozwa na mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Tulsi Gabbard, ambaye aliahidi mara kwa mara kupata undani wa kile alichokitaja kama njama ya uhaini ya uhalalishi ushindi wa Trump wa uchaguzi wa mwaka 2016 na mapinduzi ya miaka mingi. Tangu katikati ya mwezi Julai, Gabbard ametoa nyaraka nyingi zinazodaiwa kufichua juhudi zilizoratibiwa na maafisa wakuu wa zama za Obama pamoja na miundo inayohusishwa na bilionea George Soros, huku akimshutumu Trump kwa uongo kwa kushirikiana na Urusi kipindi cha uchaguzi. Moscow imekanusha mara kwa mara kuingilia uchaguzi wa mwaka 2016, huku maafisa wa Urusi wakielezea madai hayo kama zao la mapigano ya kikabila. Kashfa ya Russian Gate iliharibu sana uhusiano kati ya Moscow na Washington na kusababisha vikwazo, kunyakua mali na mmomonyoko zaidi wa ushirika wa diplomasia kati ya Marekani pamoja na Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ni ya Bwana Donald Trump juu ya kashfa ya Russian Gate ambayo ilihusisha Urusi kumsaidia rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump katika muhula wake wa kwanza, kwamba Urusi ilihusika juu ya ushindi wa rais huyo wa Marekani Donald Trump. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.